Ni kwa Landa.
Hey, Katela Messi, hao watu wa Gor Mahia. Okay, sawa.
Wa
Watu wa ushindi Gor Manchester. Niite Katela Meisi.
Aha.
Na uniite Bi Wachira.
Bi Wachira, B, hata wewe siku hizi unafurahia hiyo jina Bi Wachira. Unajua zamani alikuwa na nini.
Anasikia vizuri.
Asante sana. Basi tumerejea katika TV47 na vile vile Radio 47 Chambua Game, kipindi chako kikiwa ni 90 plus. Kabla ya kuchukua simu, ningelipenda kupata maoni kwa Landa kwenye Instagram, kwenye Facebook ya TV47 wanasemaje?
Yes. Kwenye TV hapa niingia mbio mbio teketeke hapa ni TV47 Kenya face YouTube. Hapa kuna jamaa anasema Mark what? Mark Ton Wekesa anasema I promise Chelsea will finish on top of Man U. Hiyo ina sound a bit very haijalishi itakuwa namba ngapi lakini itakuwa mbele ya Man U. Bungoma iko ndani. Edwin Gishuke anasema sasa sisi kama GGUMU Man U, naona tukiendelea hivi hata hiyo namba 2 sio ajabu tukinyakua. Brian Magori anasema fedha iko locked. Kevin Omondi anasema Liverpool wapi nyuma. Kevin Ominde anasema mimi ni shabiki wa United na niko ndani mpaka tamati.
Katela Messi upande huo?
Upande mwingine wa Facebook kuna Berry Len Alusa amesema kitu cha maana sana, sijui kama tutaweza kugusia.
Naam.
Hello 90 plus, kindly talk of the Kenya Women Premier League. It's really bad kupave way evil too. We are watching the FKF after the judgment. Kuna Alex Lukibisi anasema kindly ambie producer arekodi hizi sauti za Katela na Arocho, tutazihitaji for reference very soon.
Thank you.
Sauti zipi hizo? Tuki?
Tukiongelea mighty Manchester United.
Nipe mambo, nipe mambo, nipe mambo.
Mkipiga piga manduru hapa, we shall refer to it.
Alafu kuna moja ya mwisho anaitwa Dennis Jadereva anasema hello Radio 47, nawapata live nikiwa kwa jam hapa Malaba, naelekea Juba, mimi ni dereva wa masafa marefu.
Asante sana na uzidi kusikiza na kutizama radio na TV47.
Safari njema.
Eh,
Bi Wachira, kuna arafa yako hapa, lakini kabla ya kusoma arafa yako, nipe mambo, nipe mambo.
Hapa Facebook TV47, Dan Pianis anasema msikome Bungoma, inasikiza show iko locked.
Safi.
Dennis Mwenda watching live from Meru. Chris Maina anaita coach selection ako down, tuko mbali.
Kuna
Na ya mwisho mambo inachemka, yani sai Chelsea na Villa wako nyuma.
Tristan V kuna comment amesema huyo demu wa Man City
Asemaje?
Guy wa
ahame Man City akuje kwangu atakuwa safe.
Asante. Ni nani huyo?
Tristan V.
we
Bi Wachira, inaonekana transfer window mambo sawa kabisa.
iko
Arafa ingine yako bado anasema hivi: Arocho, Katela, Kwalanda and B Wachira. Ameandika B alafu Washi.
What's here?
Wachira.
Napenda sana hiyo sura ya Wachira.
Oh.
I like watching and listening every Monday. Mimi ni referee, naomba msiongelee marefari sana, we are trying so much, but of late sijaona marefari wakikosa. Sijui kama kuna mahali tumeona wameteleza teleza.
Raundi hiyo ni
Angalau
Kama si ile game moja
wachezaji.
Ya Shabana.
ambayo kwa Landa ilikuwa ya Shabana.
Ilikuwa Shabana.
Kama si game moja mtu alipiga kona akiwa huku karibu, ile alitoa kadi ambayo kukua kadi. I think other referees 90% we can say they're doing good.
they are doing a good job.
Yes.
Yes, kuna
Harambee Stars walitaja kikosi chao na wengi wamemsuta sana coach
Yes.
Yes.
kuweza kumleka Lenke Ngoa Lenke Pai kumtaja kwenye kikosi, na arafa imekuja hapa kutoka kwa a very senior Kenyan. Anasema, Arocho, I really love your show. Wewe pamoja na wenzako 90 plus.
Asante.
Help me understand why Benni McCarthy has not invited Bruce Kamau ambaye anacheza kule Budaya kule Bahrain. Why important players professional in Austria and Europe, direct winger with pace and credibility. Why Bruce Kamau hajapewa opportunity? Na Bruce is doing so well katika ligi kule Australia. Many analysts believe he adds experience and with in attack. Wengi wameongea kuhusu wachezaji. Nimesikia nani mchezaji wa timu gani watu wamemtaja sana, midfielder wa Ulinzi,
Aroko, Humphrey Aroko wa Sharks.
Aroko Sharks, na Mushiri yupo.
Mushiri hayuko.
Waithera.
Waithera.
Waithera kumradhi,
Waithera Murang'a Seals.
Waithera.
pale Murang'a Seal.
Yes.
Sijui maoni yako ni yapi kuhusu timu yetu ya taifa, kwa haraka upesi kabla tuchukue simu.
Haraka sana Harambee Stars, tuambiane tu kweli. Kuna mtu alisema comment fulani kwenye social media akasema kwamba tunachukua muda mwingi sana, si vibaya kwenda kuscout ma players wetu kule Europa, try to convince them to come back and play for the national team.
Yet the same resources tukizileta hapa nyumbani, tuende penye tunaenda kutafutia watu, tuende Gas, tuende kule Soy United, tuende kule Kisumu, tuende kule Mandera, tuende whatever, tulete wachezaji. We don't lack talent. We don't need to go majuu to get players. Wachezaji wako huku chini.
Unaionaje kikosi hicho, Katela Messi?
We've got some very good local players, though tunamwaminia pia coach, but Arocho, if tunakosa some of the best players wa ligi yetu ambayo inaendelea, if some of the best, the top scorer are missing in the squad, that's very questionable. Kitu cha kwanza, unaona, it's very questionable. Kuchukua sometimes experience mbaya, but we've got some very good local players hapa ambao tunaweza watumia vizuri.
Sasa kando na Waithera ambaye timu yake ya Murang'a imecheza vizuri, nani mwingine ambaye labda unamsuta coach? Maanake tusiongee tu nani?
Tumsuti, nasema tu
Be specific. Huyu mimi anaitwa nani? Aroko wa Sharks. Nimemwona ni mchezaji ambaye angepewa nafasi inakuwa nzuri.
unaona pia kama huyo Wadhera, watu pia wamemuongelea sana. Huyo ni mchezaji pia akipewa opportunity pale, unajua sawa, alienda kuna mchezaji alifunga mabao 4 kwa ligi ambayo anacheza.
Aldrin.
Wachana na Kibet, Kibet bado ni
Nani huyu anacheza Zambia.
Moses Shuma.
alifunga bado mabao,
Najua unamuongelea nani huyu, anaitwa nani?
Shuma.
Shuma, ndio.
Having Shuma, unajua kuna wachezaji wazuri, ako active, anafunga mabao kwa ligi ambayo inaendelea, bado yuko kwenye kikosi.
Shuma.
Ukiweka mtu kama huyo nje, alafu uko na Lenkupai, hata
Alafu mleta Lenkupai.
Hujui anafanya nini.
Lakini nyinyi mnasahau haraka sana.
tujui kama ana train ama
Lenkupai alitupigia bao juzi hapa jamani.
hatujakataa Rocho, but match fitness pia ni muhimu.
Lenkupai. Okay.
Hatujui kama na train.
Hatujui kama hata ako pale Alfakira anapiga shisha.
Haya, jamani, Alfakiri tena. Wachira, kabla tuchukue simu, what do you think about the team ambayo inaelekea Rwanda?
I think I'm very excited to see some players kina Zach Viner finally in national team colors. Alikuwa anachezea Wrexham kwa FA Cup ile yenye Chelsea walikuwa. Also excited to see kijana anacheza ni Tranmere, Zeko Biero under 20. Real Sociedad man Job Ochieng pia niko. I'm very excited to see. Other than the players that who missed like kina Omija, I don't know why Omija missed. Kuna watu kama Tyson Otieno FC Leopards. Kuna Humphrey Aroko.
Tyson Otieno jamani, si ni mechi moja mbili tu jamani.
Lakini
Tyson ametoka polisi akiwa chini. Tyson ametoka jamani. Unajua mchezaji asicheze tu mechi moja mbili alafu tunamng'ang'aniza kwa mtizamo wangu. Lakini mimi ukiuliza kikosi hichi mara nyingi huwa sipendi kumkosoa coach kabla ya mechi. Mimi husema coach, enda ujinyonge mwenyewe. Tutakapokwenda
Rwanda.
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 Rwanda, kocha anakota kota, hapo ndio mimi nitakuwa naye. Mimi husema tupatie coach kazi yake afanye. Mimi hata mchezaji gani asipotajwa. Lakini tuende kule tucheze na inaitwaje?
Estonia.
Estonia.
Watupige.
Alafu tena watunyoroshe. Tupatie maoni yako msikilizaji, 0793047047 au 0783047047.
Chambua game.
Hello, Radio na TV47 ndani ya 90 plus.
Hello Radio 47.
Hapa ndipo nani mwenzetu?
Naongea na Isaya Walmoli kutoka Eldoret nikiwa kwa Radio 47 Live na TV47.
Asante sana.
Yeah.
Sasa acha tuseme hivi, wale wafansi wa Man U wenye wanajichacha ati pato wako kwa game hapo wanajitanganya bure.
Ongea na Rocho na Katela ndio mashabiki wanapiga nduru hapa.
Arocho na Katela wajue kwa nini kwa race walitoka kitambo.
Aha.
Race ilikuwa imebaki Arsenal na City, lakini City mahali wanaelekea naona ni kama pia wanatoka kwa race.
Na wewe unashabikia timu gani?
Farasi ni moja.
Mimi ni mwanachezi, najua nilitoka kitambo.
Oh, sasa wewe ni kelele tu unapiga.
Mimi kelele na uchambuzi kidogo kidogo, niko huko nyuma, lakini kweli useme watu wa Man U waache kujitanganya bure.
Asante.
Asante sana.
Tusidanganyane kwa race hawako.
Ah, very good.
Asante. Arafa inakuja hapa. Kwa labda hebu songa hivi, ni arafa yako.
Oh. Ah.
Arocho kanyaga kwa landa shingo awache kupumua. Atulie, sindano ingie pole pole. Kulia chui anadungwa, kushoto Chelsea anafinywa.
Nilikubali.
Ni Captain Mo kutoka Kabete.
Nilikubali Arocho.
Ni arafa tunasoma. Halo, Radio na TV47 ndani ya 90.
Arocho.
Naam.
Sasa.
Ye, sema nasi.
Huyu ndio moja.
Ongea kwa sauti baba.
Kwani wewe ni shabiki wa Shabana?
Huyu ni wa Shabana huyo.
Mbona unaongea ni kama kifaranga imenyeshewa?
Unajua baridi iko sahi?
Baridi gani? Hatuko sure.
Unajua baridi iko sahi?
Ah ah.
Baridi uko wapi?
Niko nje.
Uko wapi? Eneo gani?
Hapa sahi.
Oh, huko Soi.
Na nimevaa shati ya Soi United.
Yeah.
Na wewe unashabikia timu ya Soi kweli?
Hey, tunapigwa kama wewe.
Soi.
Pole sana bana. Wajua Soi waliandika barua wakilia sana.
Tumelia.
Wameenda mechi kule Migori. Walipokea. Hello, Radio na TV47.
Hello.
Nani mwenzetu?
Radio 47 na TV47. Hello.
Hello. Hii lazima iwe ni mtu wa Naivasha. Hello.
Chambua game.
Huyu ni Jacob Kinyosi mwenyewe Naivasha.
Nilijua ni Naivasha.
Tulijua tu Naivasha.
Hiyo vumbi ya Naivasha.
Nyinyi mlikuja hapa chini ya maji bwana.
Lakini watu walikuwa wengi sana. Kwani wewe uliona kila mtu ambaye alikuja?
Unasikia tu mara Rocho, mara si nani, na hamuonekani.
Huko kwenyu vumbi ni nyingi. Hebu chambua game, unaonaje mechi ambazo zimechezwa?
Mechi ambazo zimechezwa,
Naam.
nikiangalia mimi ni mtu wa Arsenal.
Wewe ni mwana Arsenal.
Umebeba kikombe.
Makofi kwanza kwa Arsenal, Arsenal makofi.
Finally.
Makofi kwa Arsenal.
Hey, mmekuwa wapi?
Lakini venye tunaangalia hiyo table venye imekaa.
Ndio.
Ai bwana, bado
Aya. Tutoe makofi.
To withdraw ma slaps.
Hiyo iko sawa lakini sijasalimia hao warembo bwana.
Sasa wewe.
Okay, wasalimie.
Andi
Habari ya warembo.
Safi kabisa.
Mgani unataka? Hatuwezi kupatia wawili.
Asanteni sana.
Naivasha.
Yaani kinyozi.
Baridi.
Si wewe ndio uliniambia magoti zako zina shida.
Na kiuno.
Natafuta power.
Haya, asante sana. Zidi kusikiza Radio na TV47.
Naivasha watu wazuri kweli.
Unajua last week kama mnakumbuka alisema magoti yake hakutaka kusalimia wanadada juu magoti zake zina shida.
Zilikuwa na anasema nataka
leo power. Hello Radio na TV47 ndani ya 90 plus. Chambua game.
Hello.
Endelea.
Hello.
Nakupigia kutoka Nakuru.
Karibu sana.
Naitwa Kipkorir.
Karibu sana Kipkorir 92.1 Nakuru.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuingia kwa redio yoyote.
Karibu sana.
Mimi ni mtu wa Arsenal.
Makofi kwa wana Arsenal.
Doman 63 years 73 days.
Ai.
Umeongea English hapo?
Mchezaji wao.
Hapo kidogo umeongea lugha gani?
Amemtaja mchezaji wao, the young player ambaye amefunga bao katika ligi ya Uingereza dhidi ya Everton. Si ndio baba?
Ya.
Tamu sana. Makofi kwa huyo kijana mdogo.
Anaitwa Dowman.
Ai, tamu sana.
Kando na kuchukua ligi, naona tukibeba ya the most disciplined club hivi hiyo.
Hiyo ya Declan Rice kuhug nani? Joao Pedro.
Hawana red card. Hawana hii club yetu Arsenal.
Ndio.
Tuna red card. Bernard hatujapeana.
Ndio. Ai, Arsenal tutalala kweli mkichukua ligi.
Mumebebwa na marefa wewe.
Na kompyuta.
Na hebu ngoja, shabiki wa Arsenal.
Kipa, tunaona tunachukua hiyo Golden Gloves.
Ndio. Kuna swali ninalo, mna mechi Jumapili dhidi ya Mwana City. Mrembo hapo wa City anasema mtowezana. Wewe wasemaje?
City. Sioni tukiwa na shida hapo.
Naam.
Yes.
Kwa sababu tuko mbele na 9 points ama?
Ndio. Hii ni finali ya
Carabao.
Carabao.
Oh, Carabao.
Ndio.
Ah, umeishiwa power.
Kuna huyu chitu huyu. Huyu mjamaa angefaa kuwa mtu wa nini wrestling huyu.
Haaland.
Haaland. Huyo nikiona kwa box.
Hey. Hey. Yaani umeanza hata matusi.
Haaland. Hiyo nikiona tu kwa box.
Unajua umehesabu.
Asante sana na karibu sana ndani ya Radio 47 na TV47.
Sawa, mtu mkeni kabisa, sijapiga radio yoyote.
Ndio, Karibu sana.
Karibu, tunashukuru.
Kipkorir kutoka Olenguruone.
Mungu akubariki.
Asante. Kipkorir anasema yuko nasi, na wewe pia ambaye unatusikiza, ni wakati wa kutuma SMS za Kola Ngoa.
Call a friend.
Tuma SMS kwa 24047 ama kwenye WhatsApp 0719739487. Narudia tena ili tuweze kutafuta mwenzako ambaye unaona anafahamu masuala ya kandanda, mkali wao. Tuma. Naona tayari ma WhatsApp zinamwagika hapa 0719739487. Na basi tutakuwa tunachukua simu yako na hata tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, iwe ni kwenye Instagram, iwe ni kwenye YouTube, TikTok ama kwenye X.
Yes.
Ndani ya Radio 47, Facebook iliyothibitishwa, we are live.
Very true kabisa.
Hey, nichukue simu moja kabla tupumue.
Chukua simu hata mbili ukitaka.
Naona jamaa. Hello Radio na TV47. Hello, mimi naitwa hello Radio na TV47.
Ai.
Arocho, vipi?
Ye. Niko na wenzangu hapa Katela Meisi, mwenzangu Tony Kwalanda na Bi Wachira.
Yes.
Pamoja na Wachira.
Yeah.
Kwanza wacha nianze na Anet. Anet, vipi?
Sasa ukoaje?
Eish.
Niko best.
Mhm.
Mimi ni fan wako sana pale Facebook. Unafanya kazi safi sana ukiwa na Mr. Joe pale pale mkichambua game.
Asante, asante.
Ala.
Sasa mwana Man City jipange kwamba next weekend.
Mm.
Ngoja bwana.
Bado anamalizana na yeye.
Ngoja. Tuko wanne. Ushasalimia mmoja alafu unaingia kuchagua game.
Wacha nimpashe kwanza, nampasha tu kwamba next weekend pale kwa Carabao.
Oh, okay.
Ana siku mrefu.
Huyo namuosha vizuri sana. Huyu ni mwana Arsenal mwenye naongea sasa hivi.
Kweli.
Okay.
Nakuona sana.
Tumeona.
Katela, ukaje aje?
Woza. Niko fiti kabisa ki Manchester.
Unasema ukipata Amorim sasa unamfunga tu.
Namuita na muandika kazi alafu namvuta tena.
Uko vizuri. Unajaribu. Chelsea, mwana Chelsea ukaje aje?
Peter, uende kwa Rocho please. I'm busy. I am busy.
Unajua nikwambie.
I am busy.
Hey.
Tony,
Ni aje?
unajua watu wa Chelsea wote wamevaa helmet, lakini wewe tu peke yako ndio hujavaa helmet leo.
Hey.
Juu kichwa inauma, niko na vumbi mingi kwa hii akili saa hii.
Okay, ni sawa. Acha niseme hivi sasa.
Niambie.
Kwa wacha nirudi nyumbani kwanza. Team selection ile ya coach Benni McCarthy, Harambee Stars.
Harambee Stars, yes.
Wajua huwezi chukua tu player tujue ako majuu but hajapewa playing time. Hicho ndio kitu ambacho kinatuponza sana kama timu Harambee Stars. Unajua mtu akikuwa kama Wrexham huko, unajua lazima waangalie huyu kweli amekuwa na playing time. Watu wakuje kwa grassroots huku, wakuje AFC ama wakuje Shabana ama wakuje watu. Mtu jamani, mtu amekuwa na contribution gani kwa games ndio muite katika kikosi.
Yes.
Hicho ndio kitu ambacho nimetaka kuweka wazi. Alafu on the other hand,
Yes.
Ndio.
nimetaka mtu wa Chelsea wewe uniangazie kwa sababu kuna news zimekuja pale kwa mtandao.
Yes.
Kama hizi ni za habari za kweli ama ni zile za uongo ama za habari fake.
You are fine.
Kwamba Chelsea wamebaniwa kutosign mwaka mmoja. Sasa tuweke wazi.
Inaitwa suspended ban.
Ile kama mmepewa suspension.
Ni suspended tu tutakosa, lakini itaturuhusu kufanya mbili tatu. Kwa hivyo tu ni punishment ya kuonyesha kwamba tumepanishiwa, ndio watu wengine wasikuwe na tabia mbaya za kuficha hesabu za accounts.
Hivyo mtakuwa sawa katika msimu ujao ama unaona kama hamna
Na ilikuwa makosa aliyofanywa na yule ona mwingine wakati wa Roman Abramovich, ndiyo sasa.
kama vile aha
Kwa hivyo sasa hawa anaanza kulainisha maneno. Sio na wasiwasi, tulia, timu iko shwadakta.
relegation loading. Oh, sawa.
We toka hapo.
Arocho papa.
Salama sana bwana.
Nipe makofi ya Arsenal kwanza.
Makofi.
Haya, asante sana, tunapumua. Muda ndio huo uko nasi, tunapumua.
Yes. Ndio.
Asante sana mwana Arsenali.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo. Arafa ya mwisho kabla tupumue.
Nimsome?
Endelea.
Hello Arocho, Katela, Tony na Miss Annette Kosgei.
Hey.
Ni Leinas Kosgei watching from Ongata Rongai. Huyo mrembo nimempea jina yangu, ni ng'ombe napeleka kwao, ambia nitafuta weekend niko na form.
Fungeni hizo lions za Rongai.
Hapo chini akaongezea, hapo chini akaongezea Arocho shuka shuka. Mkinipea namba ya Annette nitashukuru sana. Lunch yenyu kesho ni kwa bili yangu.
Buda.
Hatutaki.
Tumeshiba.
Dakika ikiwa ni 58 baada ya saa 4 usiku, tupumue kidogo.
Kweli.
Alafu tukirejea call a friend.
Yes.
Wewe ambao hujatuma call a friend, unachelewa.
Tuma.
Nambari ya mawasiliano tuma kama SMS 24047 ama nambari ya WhatsApp ni 0797 0797 39 487 na utakuwa ndani ya mtandao mkubwa zaidi.
Yes.
Kwa sasa tunapumua ndani ya program inaitwaje?
90 plus.
Sijasikia. Hii ni program gani?
90 plus.
90 plus.